Amen. Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Bado tunaendelea mahali hapa, Mchungaji Norman TV. Yako mengi ya kushirikishana na wewe na yako mengi. Hii channel ipo kwa ajili ya kuwasaidia watu mbalimbali, kuwafungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali na kuelimisha jamii na kuelimisha kanisa, ujue siri nyingi sana. Sasa leo nitazungumzia kuhusu kupatwa, unaposikia kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi, nitazungumzia hapo. Ukisikia kupatwa kwa jua katika ulimwengu wa roho, huwa kulikuwa kuna kitu kinafanyika pale kwenye anga. Pamoja kwamba wanasayansi wanazungumza ya kwao, lakini katika ulimwengu wa roho kiuhalisia huwa kuna ibada inakuwa inafanyika pale, na ibada nyingi ya kupatwa kwa jua au kupatwa kwa mwezi huwa tulikuwa tunafanya ibada ya tambiko. Tambiko, ukiona kupatwa kwa jua ujue tambiko limefanyika kwenye jua. Ukiona kupatwa kwa mwezi ujue lile tambiko limefanyika kwenye mwezi. Na kule tulikuwa tunaita yani kupeleka ada kwa shetani, kutoa ada pale, manake ni malipo ya ziada tofauti na ile nguvu ulionayo ya kufanyia unayofanyia kazi, ile nishati, ili uendelee kudumu kwenye kazi ya kumfanyia zaidi shetani. Pale watu walikuwa wanapeleka wale kitengo cha kuagiza hizo falme wengi, kuna wale miungu wakubwa saba pia wanakuwepo pale, ambako hao ibada ile inafanyika pale kikuani, kikuani za kishetani. Maana pale kwenye tambiko kuna kuwepo na viongozi wakubwa ambao wanaitwa Paro Santo. Paro Santo yule ni kuhani wa kishetani, yani P A O R R O, Paro Santo. Huyu ni chini ambao linakuwepo kufanya ibada ya kikuhani ya pale kwenye jua, ibada ya kikuhani. Maanake huyu anakuwa ni kiongozi, ile jini linakuwa ni jini kiongozi au falme. Huyu ni mfalme kiongozi, ni roho kiongozi wa ibada zote zinazohusiana na jua, na akishirikiana na Zingshizda Zumaridi au makuhani. Lakini kule ile katika ile kuhani, manake pale tambiko linavyofanyika huwa linafanyika wachawi wote wanakuwepo katika yale mazingira, kutokana na kalenda ya Lucius, calendar of Lucifer. Ile kalenda huwa ina kila mwaka kuna matukio ya kusababisha kuanzia tarehe fulani mpaka tarehe fulani, huwa matukio fulani yanasababishwa kuanzia siku fulani mpaka siku fulani, kuna tukio fulani. Na hata wanasayansi ukiona wanapata tarehe kwamba tarehe fulani itakuwa kupatwa kwa jua au tarehe fulani itakuwa kupatwa kwa mwezi, basi ile inakuwa ni tarehe ambayo ulimwengu wa roho tayari ilishakuwepo, ila wao wanakuja kuipata kama binadamu ambao tulikuwa tunasema binadamu ni dhaifu, yani udhaifu wa binadamu, kwa sababu wao taarifa zao wanazipata, lakini tulikuwa tunatangulia hiyo michakato iko, kuna kalenda maalum kabisa. Wewe tukio unaolijua leo tulishalijua, maana yake inakuwa tulishalijua miaka 20 iliyopita, miaka 30 iliyopita au miaka 10 iliyopita, hiyo ilishajulikana. Mpaka hivi nazungumza, maana yake wao huwa wanatumia hiyo tukio wanaolifanya leo walishaliratibu muda mrefu, na wewe unakuja kuliona linatokea. Na pale kinachofanyika pale, kupeleka ada hiyo, ilikuwa yule Palo Santo anasimama anasoma kitu kinaitwa taroti au Taurati, ile sheria za kishetani ambazo zinambana mwabudu shetani au wale malaika fallen angel kusimama kwenye misingi bila kumgeuka Lucifer. Zile sheria ni sheria ambazo ziko aina 230, sheria 230. Lakini pia kuna sheria ambayo vitabu vya sheria 333, 666 na 919. Hizo sheria Hivyo vitabu vya sheria mbalimbali zinasomwa pale kwa abudu shetani, wale wakubwa majemedali, wale manani, wale wafalme wanakuwepo pale, na ile mizimu yenye nguvu 15 ambao unaposikia mizimu duniani kote kuna mizimu yenye nguvu 15 ambayo yenyewe huwa inafika pale kutokana na viringe aina 76 viringe vya mizimu na kodi namba zake. Sasa hiyo mizimu ndio huwa inasumbua watu wengi na inafanya uharibifu sana. Pale ile ibada inafanyika, yule anasoma ile taroti, kule tulikuwa tunaita taroti au taurati ya sheria ya kishetani. Kwa pale mfano anasimama yule Palo Santo kwanza, aposimama pale anaongea kwa lugha ya kule, maana lugha za kule mimi nilivyookoka niliziacha kule, nilisahau kule, maanake zile zina uvuvio maalum wa kishetani. Kwa hiyo ili uongee ile lazima uwe na pepo ndani, uwe na jini ambaye anakufanyisha hivi, lakini hivi hivi huwezi kuongea. Sasa yule anazungumza, anasema pale ile lugha akimaanisha hivi kwamba mabibi na mabwana, au wakati mwingine anazungumza anasema watu mahiri, watu wakuu tunawakaribisha, watu maarufu, au anazungumza kwamba miungu tunakaribisha katika kwenye ulimwengu huu mkubwa. Anatoa hotuba yake pale Palo Santo kukaribisha kila aina miungu pale kwenye mwezi. Na sasa akishamaliza zile hotuba zake, akishazungumza, anasoma taroti kwamba moja ya sheria ni kwamba anakumbusha baadhi ya sheria au viumbe wakubwa kwamba ni marufuku kuonekana kumsaliti Lucifer au kukwenda kinyume na Lucifer. Maanake mtu anakumbushwa kwa kufanya hivyo atauawa au atawekwa kwenye kifungo cha mazima jela siku zote, kwenye vifungo vya mateso au adhabu kali kabisa atapata. Kwa hiyo maonyo yanatokea pale. Lakini pia sheria nyingine ilikuwa marufuku kwa wakuu wa giza au wakuu au wafalme hao wakuu wa anga, ardhi, baharini, kuzimu. Ni marufuku kuingilia kazi za hawa majini wadogo wadogo, kuwavuruga kama wanaridhaa kutoka kwenye ufalme mmoja wapo kufanya uharibifu. Maanake mapepo huwa yanaoneana, hata wachawi kuna kipindi huwa wanaoneana. Sasa huwa wanakumbushwa mipaka kwamba wewe usimuingilie huyu mdogo na huyu mdogo asikuingilie wewe. Na mdogo akihitaji msaada, kama amepata msaada sehemu nyingine, mfano kwenye ufalme wa baharini au kuzimu, basi wewe mfalme wa anga usiingilie ule msaada wake, mwache utekelezwe. Kwa hiyo unawekwa hizo marufuku. Ni marufuku mwabudu shetani kuvaa nguo, au wale ambao wanafanya ibada za kishetani kuvaa nguo kwenye ibada, wanakumbusha zile sheria na sheria mbalimbali za kunywa damu, sheria mbalimbali za kukata viungo, sheria mbalimbali za kuharibu binadamu, kwamba dunia ni marufuku, dunia watu wastarehe, watu wakae na raha, pawe na furaha na amani, kwa kuwa hiyo dunia sio paradiso ya duniani. Paradiso ya duniani ni kuzimu na huko angani. Kwa hiyo kwa nini binadamu wakae kwa amani? Kwa hiyo hapo kunakuwa na mchanganyo mkubwa sana, kunakuwa na yani hapo ndio mashetani anazidi kupata hasira, na wakiangalia dunia kuna furaha, kuna amani. Wao kutokana na hayo mahusia sasa wanatengeneza baadhi ya vifungo na maapizo na uharibifu sasa ndani ya dunia. Kwa hiyo anasoma zile sheria, mfano marufuku si kwenye kitengo ambacho kile cha wakuu wa giza, ilikuwa ni marufuku kwa mtu kitengo cha wakuu wa giza, yaani kishakuwa mkuu wa giza kitengo cha level ya juu ya kishetani, yaani wewe ni marufuku kabisa kuzungumza na huyo mchawi wa kawaida bila ridhaa, au wachawi wa kawaida wa mafundo bila ridhaa kutoka kwa Lucifer au Agares spell, madhabahu kuu ile wakuu wa giza. Kwa hivyo vitengo, usione mchawi, usione huyu ni mganga au ukaona huyu ni jini. Huwa wakati mwingine anaweza yani Wasizungumze. Wanajuana ndio wanaweza kujuana, lakini wanakapishana kabisa na wasizungumze, wasijadili mambo mengine, kwa sababu sisi tunashambulia, tulikuwa tunashambulia kupitia upepo, kupitia moto, mionzi ya jua, mionzi ya nyota, mionzi ya mwezi. Tulikuwa tunashambulia kupitia mwanga, tulikuwa tunashambulia pia kupitia udongo, tulikuwa tunashambulia pia kupitia mvua, tulikuwa tunashambulia pia kupitia nani? Kupitia hali ya hewa, anga la moto, anga la maji, anga la upepo na udongo. Tunashambulia kupitia hivyo vitu sana. Lakini pia tulikuwa tunashambulia pia kupitia ule nani, kupitia nyota, nyota ya mtu, yani tarehe mtu aliyozaliwa na jina lake lile la awali alilopata, nyota iliyochomoza wakati amezaliwa, nyota iliyochomoza wakati jina aliyopewa pindi alipozaliwa, siku na tarehe, na tabia sumu na funguo za mle kwenye nyota. Kwa hiyo tulikuwa tunashambulia sana kupitia nyota, kukadiria maisha watoto waliozaliwa huko. Kwa hiyo unatafuta hati mashtaka kule na vitengo vingine hivyo. Yaani ukisema kushambulia maana yake vilikuwa vinahitaji document, taarifa kutoka pale Night Dark Temple milima Himalaya. Sasa pale pia kuna Agares spell, kuna Manu Altare pia na madhabahu zingine kama ile kisiwa cha Ufu. Kuna madhabahu nyingine Bermuda, ile ni lango la kutoka kwenye anga kupita chini kwenda kuzimu, kwenda chini ya vyumba vya bahari na kwenda kufanya uharibifu kwenye anga au kwenye meli za baharini. Hayo yote yanafanyika, lile ni lango kubwa pia. Na kule Paviglia na sehemu nyingine kule Arizona, Amazon, huko kote tulikuwa tunafanya kazi za kushambulia kupitia misitu, kupitia hali ya hewa, kupitia mwanga, kupitia taa, mionzi ya jua, mionzi ya kupitia mionzi mbalimbali. Sasa pale huwa anakuwepo na kiongozi mwingine ambaye yeye kazi yake kuchukua ni kuchukua kupokea sasa zile ada. Ile ada yani mnasema lile tambiko nalifanya ili lipate nguvu, au ili muweze kuimarika, waabudu shetani waweze kuimarika, waweze kuwa na uwezo wa kumiliki dunia, kuteka dunia, kuhakikisha kuna mtu mmoja atakayeenda kwa Yesu. Sasa pale ile tambiko linafanyika hivi, akishamaliza yule Palo Santo kusoma ile tarati, kila mmoja anapeleka ada yake. Ile pale huwa anafanyika kwa mwaka mara moja hilo tukio, na wakati mwingine kama kuna ulazima hata mara mbili. Ndio maana unaona kama kupata kwa mwezi, kwa mwaka mara moja, kupata kwa jua mara moja, au hata mara mbili wakati mwingine inaweza ikatokea, kutokana na muda huo kwamba Lucifer anahitaji nini, ada zipelekwe mapema. Unaposema ada ni sawa sana wewe ambao ili mtoto wake asome, aendelee kusoma, ana akili vizuri, lakini lazima atoe fedha fulani, alipe fedha fulani ili aendelee kusoma vizuri. Ndio sisi tulikuwa tunatoa zaka, unatoa na sadaka zile za kawaida kupata nguvu, lakini ada ni muhimu ili uendelee kuwa kudumu kwenye uchawi, uendelee kudumu kwenye cheo chako, level yako, uwezo wako. Kuna ada, unalipia ada kama kwa mwaka ndio hiyo, ila ni ibada inayofanyika kwenye jua pale na kwenye mwezi. Kwenye mwezi isipokuwa prosesi zao ni hizo hizo. Kwenye mwezi leo majini yanayoongoza anaitwa Tera, yule jini Tera, Tera ndio jini anaongoza kwenye mwezi. Hapo pia wanakuwepo kina Soge, wanakuwepo hapo Duke Marbas au machini anakuwepo huko kwenye mwezi na kwenye jua, na hizo ibada inafanyika. Na hilo tambiko wewe unapeleka sasa ada yako, kama manake kule fungu la 10 ilikuwa ni damu lita 6 kwa siku. Sasa unapiga hesabu kwa mwezi unapeleka lita ngapi ya damu? Maanake ukichukua 6 mara 30, lita 6 mara 30, hapo unapata kama lita kitu kama lita 200 hivi. Kwa sababu lita 6 ukipiga kwa Siku lita 6 ya damu, maanake siku 10 lita 60. Na siku 20 lita 120, siku 30 maanake lita 180. Lita 180 hiyo kwenye ada hapo lazima utoe kwenye ada, unatoa asilimia 1 ya 9, 1 ya 10 au 1 ya 100 au 10 ya 100 unatoa pale. Kwa hiyo kwenye lita 180 hapo unapeleka ada lita 18 au lita 28. Yaani ni namna ambavyo huo mpango wa siku hiyo, kama tumeamrishwa kwamba ada imepanda, basi ile ada inapanda, lakini kwa kawaida wanakuwaga ni asilimia ile 1 ya 10 au asilimia 1, asilimia mpaka 20 inaweza kufika wakati mwingine, kutokana na gharama za mwaka huo, huo uchawi ulivyotumia kwa kasi, ulivyoharibu, ulivyofanya mashambulizi sana, ulitumia nguvu nyingi sana za Lucifer na wale ulipata nguvu kutokana na bidii yako. Kwa hiyo ulifanya uharibifu mkubwa, ukafanya ukapanda cheo, basi ada inaongezeka kwa kadiri unavyopata cheo. Kama huku duniani kwamba anayelipa ada form 1, anayelipa ada form 2, anayelipa ada form 3, form 4, form 5, form 6 huwa inakuwa tofauti na vile anavyolipa ada. Unakuta anavyolipa ada chekechea, mfano ameanza darasa la kwanza, ada inapanda kwa kadiri uwezo, kadri unapoelekea zaidi kwenye mafanikio zaidi, au unapoenda viwango vya juu zaidi, ada inapanda kutokana na hivyo. Na saa nyingine huwa kunakuwa na vitengo tofauti tofauti, kunakuwa na njia tofauti tofauti. Maanake ada anayotoa huyu chawa kawaida au wachawi ambao wa level nyingine ambazo ni vitengo vikubwa, lakini sio vitengo vikubwa kutokana na uwezo wao. Njia hiyo wakitoa ile ada huwa inakuwa tofauti na yule anayetoa ambayo yuko kwenye Child of Morning, ile baraza kuu la Lucifer, au yule Brothers of Light, au wale Light Wave, na ile pale mtandao wale ambao ule mtandao wa kishetani ambao unaoperate kazi kubwa za kishetani kama kina Apollo au wafalme tofauti, ada zao ni kubwa. Wao wanatoa mpaka asilimia 20 kati ya 100, wanatoa asilimia 20 kati ya asilimia 50, na kwenye asilimia 100 huwa wanatoa mpaka asilimia 70 wanatoa ile ada. Yani tofauti na zaka za kila siku, zile kafara za kila siku, maanake zile lita 6 kila siku, hiyo ni zaka lita 6 kwenye ile kuwa wa giza. Na zaka yenyewe sio kwamba mpaka upate wengine kwamba yani umepata labda umepata watu 100 ndio utoe lita 6. Hata kama hujapata watu 100, zaka ni lazima, ilikuwa ni tozo ya lazima kwamba lazima kila siku lita 6, maana yake sasa na watu 30 ya damu kila siku. Sasa ile ukipiga kwa mwezi ndio hiyo inakuja lita 180. Lita 180 pale, wale wa kawaida ambao mwaka huo hakutumia sana nguvu hizo za shetani, hakufanya uharibifu sana kwenye mtandao wa shetani, basi anaweza kutoa kwenye lita 180 akatoa lita 18 za damu kama ada yake. Lakini wale ambao wametumia sana hizo nguvu za shetani kwa mwaka huo au kwa kipindi hiko, huwa wanatoa zaidi. Maanake hapo kwenye lita 180 anaweza akatoa lita 80 au akatoa lita 120 au 100 kulingana na alivyotumika sana, alivyotumia sana ile kazi ya kishetani. Kwa hiyo unakuta wengine mpaka anabaki tu na lita 30 ile nguvu alivyotumia, kwa sababu sana amepanda na vyeo vimepanda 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 zaidi. Kwa hiyo vyeo vikipanda ndivyo nguvu inatumika sana ya kishetani, Ile unailipia ada kwa wale wa kuagiza. Tofauti maanake kama chini, kama mimi nilivyokuwa chini, maanake chini yangu nilikuwa na wachawi nawasimamia pia, nilikuwa na machini nasimamia. Sasa wale wa chini walikuwa wakipanda cheo, maanake na uwezo wa kuwaripotisha kwa Lucifer. Lucifer anaidhinisha wapande cheo, wakiidhinisha wapande cheo, wanatumia sehemu ya nguvu zangu mimi. Kwa hiyo wale wakitumia sana, wakizidi kupanda vyeo, maanake pia na mimi itakapofika siku ya ada nalipia sana. Na wao huku ile siku wanaanza wanatanguliza siku tatu kabla, wanatanguliza nao ada zao chache chache kidogo kidogo. Kama kwenye kitengo cha kuagiza wao ndio nawasaidia. Ina maana kila mkuagiza anaweza akapata pia naye usaidizi, yani kutoka kwa yule mwangalizi wa eneo, yani yule mtu ambaye, yule mkuu wa giza ambaye anamlea yeye. Kwa hiyo naye anaweza kuamrishwa kwamba baada ya muda fulani nawe unatakiwa utoe ada yako itakuwa ni hii, lakini ukitumia nguvu zangu zaidi, ukitumia nguvu za shetani zilizoko ndani yangu, kwa sababu uwezo huu niliugharamikia, kwa hiyo nawe utakuwa unalipa ada kwa gharama kadri unavyotumia. Kwa hiyo inapatana. Ndio maana vita ya kuwa giza kuwashinda ni vigumu sana, hasa kwenye falme zingine hizo zote. Yaani wanaweza kupigana na kuangaa sijui nini, lakini kitengo cha kuwa giza ni kitengo ambacho hakinaga mpinzani. Hakinaga mpinzani katika ulimwengu wa giza. Yaani hizo falme zote ulimwengu wa roho huwa unaogopa sana kitengo hiko cha kuwa giza. Sasa kile ambacho kinaogopa Child of Morning. Sasa hapo huwa tunatoa zile damu, unatoa sehemu ya damu ambayo unalipa, au kama huna damu umekusanya fedha ambayo kiasi kile cha fedha ni sawasawa cha kiasi cha lita moja ya damu. Sasa piga, natakiwa utoe ada lita ngapi za damu? Kwa hiyo kwa sababu kule lita moja ya damu kule kwa fedha za huku duniani ni dola 550 na kuendelea, lita moja ya damu, damu safi ile wakuu wa giza, ambayo damu iliyoidhinishwa na Lucifer, ambayo ile ina vitu vingi ndani yake, imeboreshwa kwa viwango vya juu, sio damu za kuzimu au damu za angani, ni damu ambayo ya tofauti imeboreshwa, yani ni ile watu ambao imeboreshwa zaidi na ndani yake ina nguvu ya kumwezesha Lucifer kuweza kusaidia. Dola 550 lita moja. Sasa kama dola 20, dola 200, kama damu ile pale ni kama hiyo damu ni lita, manake unatakiwa utoe damu labda lita 80, piga dola 550 mara 80. Kwa mchawi huyo anagharamikia sana, na ile damu ambayo hiyo fedha anampa mwingine, gwiji mwingine au mkuu wa giza mwingine ambaye yeye alishapata damu na kupitiliza, ashapata hiyo na kupitiliza. Kwa hiyo ananunua pale. Lazima kila muabudu shetani, kila muabudu Lucifer lazima awe na ada siku ile, lazima atoe ada siku hiyo, yoyote yule, ila ni wale vitengo vya kubwa ambao wanatoa nguvu kwa hivi vitengo vya chini, mfano sijui kuzimu, wapi wapi wapi, uchawi wa kawaida huu, wao hawajui kabisa, maanake wanakuwa hawajui kwa sababu ile nguvu wanayoitumia wanajua wako wakubwa wao pale wanaowapa, lakini wale kuna sehemu wanakoitoa. Sababu Lucifer ndiye aliyeshikilia jiwe fulani, akashikiliwa ile nguvu fulani ya yani bado kidogo yeye, manake ndo maana alikuwa ameota kiburi cha kutaka kumpindua Mungu, kwa sababu ana kitu fulani cha hatima fulani, sehemu ya hatima fulani ya binadamu. Kwa hiyo sehemu ya nguvu zake ni kubwa, na wote hao wanaomba kwake. Ndio maana anafanya na viumbe wote majini nini wanamsikiliza kama mfalme wao, kwa sababu ana kitu cha ziada. Ile inaitwa amethysto. Yani ile amethysto ile ni anajiwe fulani ambao lile analitunza sana kwenye anga zake huko na mwezini, wapi wapi, jiwe la kwenye mwezi au jiwe kwenye jua, na analo la hatima, ambalo la hatima na sehemu fulani. Ndio maana ana uwezo kubadilisha mtu akawa hivi, mtu akawa hivi. Lakini kama mtu akiwa na Yesu vizuri, kikaa na Yesu vizuri, kaishi na Yesu vizuri, huwa inashindikana, kwa sababu hatima ya mwisho kabisa anayo Mwenyezi Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio huyu anaweza kuamua wewe uishije.
Lakini kaa nje ya hapo kuwa na Kristo vizuri, maana yake utakuwa unaamuliwa na hao, kwa sababu yeye ana nguvu za kishetani za kuweza kumiliki, za kuweza kupigana, za kuweza kushambulia, za kuweza kugeuza matokeo, ya kuweza kuleta viini macho, mazinga ombwe. Kwa hiyo pale hizo lita zinatolewa pale damu, kila mkuu wa giza, kila wale wafalme kina Apollo, Artema, jeshi la pepo wabaya, au wote majeshi ya pepo wabaya, kina Manohala wale wote, kina Gratikati ambao huyo ni paka kubwa, ni China ambalo ni paka kubwa, kina hao wote kina Kosha na machina wanakuwepo pale. Nitataja mengine au kina Duke Marbasi wanakuwepo hapo, kina wako mwingine kina Bael ambao wanamuita Bahali, hizo ibada wanakuwepo. Hao ni moja ya fallen angel wakubwa wenye nguvu kubwa, na ibada ile inazungukwa pale, inaachiliwa nguvu za giza zinatanda kwenye ile jua au mwezi. Muonekano tu wa hao wote, kila mmoja na sehemu yake ya kudhibiti mwanga, ya kudhibiti lile anga, ana sehemu yake ya kucontrol. Kwa hiyo kila mmoja atakayetanda ni namna amecontrol kwa sehemu fulani, na Lucifer anaweka giza lile, tayari ibada ile inakuwa inafanyika, lile tambiko. Kwa hiyo inapofanyika pale lile tambiko, huyu mtu anasimikwa au majini yanasimikwa, au kuwa giza na hizo roho au viumbe wanakuwa na kama ile tambiko linafanyika, zile damu anapewa Lucifer pale, anaionja, anakunywa, anaionja na nini, yani damu zote zinaidhinishwa pale, na wanakuwa wanapata sasa kibali, anavuvia nguvu sasa. Maanake wanapotoa pale na vitoto vichanga pia vinauawa pale, wanaua na watoto wachanga wale wenye siku 1 mpaka siku 3 vinauliwa pale. Wanachukua pia wanachanganya na vivuli vya watu ambao wamefungwa kule. Kwa hiyo pale mwisho wao wanakuwa wanakamilisha ibada yao kwa namna hiyo na wanapata nguvu. Yaani unapolipa tu ada ikikubalika kwa Lucifer, yule mkuu wa giza au yule jini ambaye yuko pale anajikuta tu mambo yake yanafanikiwa haraka. Kwa hiyo madhara yake ni nini? Kwamba kama wewe kifungo umefungwa siku nyingi, umeomba, umepiga, umepiga, lakini siku hiyo imefika ya kupata kwa jua mwezi, unabaki unashangaa baada uombe, maana kile kifungo kinakaza zaidi, maana adui yako ameongeza nguvu, amepata nguvu zaidi ya kupigana na wewe. Ndo shida ya siku ile kwamba usibaki ukashangaa yanapotokea hayo matukio, kupata kwa mwezi, kupata kwa jua, yanapotokea usishangae, bali unachotakiwa ni kuomba adui zako wasikuzidi nguvu, wasiendelee kupigana na wewe na mafundo yaliyoko kule. Ukijikomboa muda huo, yani muda huo unakuta wewe unakomboa mafundo yote yaliyoko mwezini. Maana wachawi nimesema kwamba wanapomfunga mtu wanatafuta hati ya mashtaka, kama ni hasira, chuki, wivu, fitina, ugomvi, uasherati, uzinzi, mauaji, basi wanatengeneza hati ya mashtaka, alafu lile fundo wanarusha mwezini, linapokelewa hao huko kwenye huo ufalme. Kwa vile vifungo mengi, mafundo mengi yanakuwepo yako pale. Kila mmoja yule chini vinakuwepo mafundo yako ndani yake au yanamzunguka pale, ya idadi yote watu waliowafunga. Pindi ile kafara yake inapokubalika, Lucifer anapoionja ile kafara ikikubalika, yale mafundo yanaendelea kukazwa, mikosi inaendelea zaidi kwa hao watu duniani. Na kuna mwingine majini mengine madhara yake kwamba yanaweza kwenda pale, yakiwa pale yanataka yapige fundo dunia yote, yapige fundo makanisa yote, yani fundo moja kuharibu. Wewe unaposema huruma, ulimwengu wa giza hawana huruma, mwenzako anaidai dunia yote, anataka aipige fundo, yani binadamu wote waweze kuinamishwa na yeye. Sasa hii wengine ndo wanakuta kwa kutokujua, anaanza kuangalia kwenye beseni, anashangaa, limepata wapi? Sijui nini, kweli limepata, kweli kuna shida kwenye mwezi, si naweka mabeseni, badala ya kuomba mafundo yale yaachie watu au watu waachie au kanisa liombe, kwa sababu huo ni muda mbaya zaidi. Na msitembee kwa kuona, kwa sababu hayo mambo yanakuja kwa kutokuona, yaani ulimwengu wa mwili hujui.
Lakini ulimwengu wa roho ni mambo yanafanyika siku hiyo. Wewe huku matokeo ya duniani yataanza kuonekana taratibu taratibu, ni vile vifungo visivyoisha, unakuwa na majanga yasiyoisha. Kwa hiyo unaanza kuona taratibu taratibu katika ulimwengu wa roho, unaingia kwenye changamoto tofauti tofauti, unaingia kwenye majanga tofauti tofauti. Sasa unakuta pale sasa yale mafundo yanavyokaza, na huku duniani wale wachawi wa huku duniani ambao wanajua hiyo kalenda ya ile kalenda huwezi kuipata bila kuwa kwenye practice, elimu practice, yani kule viwango vya juu na zile PhD ya kwanza ya pili mpaka kuendelea kule. Sasa pale ule ushetani mkubwa, na wanaotoa ile cheti kile ni Master Beings wale au kina Palo Santo hiyo na Agares, Duke Agares, hayo machini ya uharibifu yanatoa tunu kwa wale ambao wako hivyo. Sasa hao ambao wachawi wa kawaida wako huku, ila walisomea ile elimu sana, wakajua kule kuhusu hiyo ibada ya ada hiyo, wakiwa huku duniani anachukua naye anaungana na ile ibada pale, ili apate hata sehemu ya kufanikiwa kwake, nguvu zake, anaungana na ile ibada pale. Anachokifanya, anachukua ile fuele anaweka pale, anachukua mishumaa mekundu na meusi, anazungusha, anawasha kama mshumaa mekundu au meusi, anawasha pale, anakaa mkao wa uimbaji, anaanza kuimba, au anakaa mkao wa kusimama, anasimama hivi, anafanya ibada. Anavyofanya ibada, anavyoendelea kusema ibada, anasoma dua, anasoma ile kitabu, anasoma zile yale maneno, anatamka kwa kuyarudia rudia mara kadhaa, anarudia rudia, anarudia rudia, kuhitaji msaada wa Lucifer moja kwa moja. Na hapo pembeni anakuwa na ameshaweka kafara yake. Pindi dua yake ikijibiwa tu, anakuwa hapa pembeni anakuwa ametoa kichwa cha mwanamke kigoli au mwanamke ambaye yuko kwenye siku zake. Sasa anauawa au anamchukua mzima mzima anaweka hapo yule ambaye yuko kwenye siku zake, au anakuwa na mtu ambaye amekufa kwenye ajali lakini aliponapona kisha akabaki. Wale watu huwa wanahitaji sana kwenye hiyo ibada. Kwa hiyo yule aliyeponapona huwa anachukuliwa muda, huyo mchawi anaweka hapo, anamlaza kama sehemu ya kumpa ada Lucifer amsaidie nguvu zake, kazi zake. Na anakuwa anaongea, anatamka, anaomba maombi, ananena maombi kwamba nataka hii moja mbili tatu, wewe Lucifer saidie Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaomba, anazungumza, anapiga dua, anapiga visomo, anazungumza pale. Mwisho wa siku vile kafara zinachukuliwa, zikishachukuliwa, zikishapokelewa, kwa sababu ameungana na ile ibada ya tambiko lile, basi uwezo wake unazidi kuimarika. Kwa hiyo pale yeye anazidi kujiimarisha kinguvu, kiuwezo, kuona, anaweza kuzidi kujiimarisha kimbinu nyingi za upinzani, za kushambulia, mbinu nyingi za kumpiga adui. Anazidi kujiimarisha uwezo wake, manake hewa yake, hali yake, hatua zake nini zitakuwa zinaloga, kidole, pete, saa yake, kichwa chake, nywele yake itakuwa inaloga. Kila anachokuwa nacho kinakuwa kina uwezo wa kuroga na kushambulia kwa haraka, kwa sababu amepokea ile nguvu. Sasa madhara yake huku duniani ni nini? Hayo mafundo, watu wanaingia kwenye matatizo na wengine wanakuwa wanazidi kuingizwa, kudidimizwa. Yaani jambo la kwanza, ile ibada inafanyika ili kudidimiza binadamu wasio na uwezo wa kufurahia. Wanasema no smiling. Hapo hakuna tabasamu, hakuna happy, hakuna furaha, na ile sumu ya aswan poison moja kwa moja inamiliki, inaenda kupiga binadamu. Ndio maana unakuta binadamu wengi unakuta hawana furaha na maisha, ile ibada baada ya kufanyika ile ibada. Lakini kitu kingine, wana kauli nyingine wanasema binadamu chini ya Mungu mwingine, Mungu mpya, yani Lucifer, chini ya utawala wa Lucifer, chini ya ufunguo wa Lucifer, yani Lucifer ndio aamue hatima ya binadamu. Lakini hapo hapo kuna watu ambao wana Yesu, huwa Yesu anawatetea sana. Ibada hiyo haitakiwi kuhusisha, huwa kabla haijafanyika hilo tambiko, Huwa kunapigwa hesabu wangapi siku hiyo wanaenda mbinguni, wanajua kabisa dunia na majina yao yanajulikana, au hawatakiwi kutajwa au kushambuliwa muda huo. Kwa hiyo inakuwa ni ibada maalum ya utafiti, inakuwa na maandalizi siku nyingi kabla haijafanyika, ili kusije kuleta madhara pale kwenye katikati ya tambiko ikafanyika madhara. Kwa hiyo pale tambiko pia hilo ibada. Lakini pia kinachofanyika pale kingine, huwa lengo lao ni nini? Lengo lao ni kumiliki anga, kulitambikia anga, kuupa uwezo, yani kuendelea kujiimarisha. Humo kwenye Biblia wanasema, akasema yule mfalme wa uweza wa anga, yani anajiimarisha ili aendelee kutawala anga. Hilo anga aendelee kulimiliki vizuri, alicontrol vizuri, aendelee kujiimarisha, aendelee kufanya vita na maombi ya watakatifu, aendelee kufanya vita na viumbe wale malaika wanaotoka mbinguni, aendelee kupigana vizuri na aendelee kuwa na uzoefu na kucontrol ndani ya dunia na nje ya dunia, sayari zote wawe kuwa na uwezo wa kuzimiliki sayari zote, kwa sababu pale Lucifer wakati anapewa hiyo ada, yeye uwezo wake unaongezeka zaidi. Yaani ndo siri ya hiyo Mephisto aliyoishikilia ile jiwe la hatima, aliyoshikilia anapata nguvu na anawisha na hafi kwa sababu ya kile kitu, na ana hatima ya kuangazia maisha ya watu na kumiliki hivyo vitu vyote. Asichoweza kumiliki ni kutengeneza yeye ya kwake, lakini ana asili ya kufanya hivyo na kufanya uharibifu. Sasa pale shida, madhara yake mengine huwa ya wanapigwa watu ambao wale ambao wako chini ya himaya ya shetani na hawajijui wako chini ya hiyo himaya na wanafanya kazi hawajui, lakini mwisho wa siku wanamlalamikia Mungu. Kwa kinachofanyika pale, wanataka mtu huyu aendelee kulalamika, kunung'unika kama Wanaisraeli. Kwa sema ananung'unika, nataka hiki, nataka hiki, mara hivi, mara hivi, we Mungu kama hayupo, mbona Mungu kama haonekani? Kumbe kuna sehemu umejichanganya. Kama unamwabudu Mungu lakini sio Mungu, na wakati mwingine sasa unajikuta unafanya maombi huku hujaangalia nyuma, unatakiwa utengeneze wapi, hujaangalia nyuma, unaendelea mbele mapya badala ya kuangalia ya nyuma. Sasa pale ndipo unapokutana wanakaza zaidi kifungo, unaharibikiwa zaidi, wanakuweka unung'unike sana, wanakuacha upate yani no smile, yani usiwe na no happy. Alikuwa anasema kwamba maadui wafukuzwe duniani, yani fike sehemu mtu ajinyonge, anywe sumu, ajidunge sindano afe, ajizile, ajiongeshe tu kwenye ajali afe, maana dunia imemsakama na hatakiwi kukaa huko duniani kuenjoy. Sehemu yake sio hiyo ya duniani, ni huko anatakiwa aende kuwa vijakazi wa shetani, kumfanyia kazi Lucifer. Na maisha haya yanahitaji sana neema ya Mungu. Sikiliza mtu wa Mungu, ibada za mwezini pale huwa watu wengi unakuta, kama kuna watu unakuta mwezi ukiwa mchanga akili zake zinaharibika, alafu mwezi ukikomaa anakaza, au ukizama anakaza. Hivyo ni vifungo vina huyo mtu kumfungua ni siku hiyo ikifika, unafanya maombi ya kumtoa, maana ile siku lazima watu vifungo viachiwe, alafu mlipie upya. Maanake wewe ukiwahi kabla hizo ibada, kabla au pale unapo ya matukio yanatokea, alafu wewe ukafanya maombi ya ukombozi, ukasema, ukatamka, ukarejesha, ukamfungua mtu huyu, ni rahisi mtu huyo kufunguka, ni rahisi kutolewa huko. Ukuta akili zake sasa zikawa hazijaunganishwa na ile mwezi au jua, hazijaunganishwa na nyota. Sasa vitu vyote pale kwenye nyota zinakuwa zinasema muda huo kwenye hilo tambiko, vyote vinatoa watu waliofungwa huko wanakuwepo pale. Yaani vifungo vyote vya huko angani, duniani, vyote vinakuwepo pale, na kila anayehusika, kama kitengo hiki cha wizi, basi yale majini makubwa zaidi yaliyozalisha wizi yanakuwepo pale. Kama hiki ni huyu ni kifungo labda cha kifungo cha ugonjwa, basi majini yote yanayohusika na huo ugonjwa kuanzia level ya chini, ule uchawi wa chini mpaka juu, aliyevumbua hilo wazo la magonjwa hayo, yule anahusika. Maanake vyote vinaonekana pale. Kama kuna majini, kama kifungo cha mtu utasa kutokuzaa, au kifungo cha Uzinzi, uasherati, basi yale majini yote yanayohusika na iko chanzo iko kuanzia chini, uchawi kwenye mizimu, kwenye nini na nini, yote mpaka juu pale, yale makubwa ambayo yalikaa siku 120 na Lucifer yakatengeneza hizo mbinu. Yani walikaa na siku za kule ni tofauti za huku duniani. Hilo nitakuja kulisema mbele, manake kuna vitu vingi sana huwa vinakuja duniani, hata magonjwa unakuta hali ya hewa inachafuka nini na nini, huwa vinaratibiwa huko katika ulimwengu wa giza, vinaratibiwa na wanavileta huku duniani, vinatokea kama athari mbaya kwa binadamu. Lakini tatizo linaanzia ulimwengu wa roho. Huwa wanajadili vikao kila mwaka, wanaangalia ni jambo gani jipya lizalishwe ndani ya dunia kuwashambulia binadamu, kuua maisha yao, kuua hatima zao, kuharibu mipango yao, kuwafanya wasifurahie maisha ya dunia, wasimfurahie na Mungu aliwaumba, ili wamgeukie yeye shetani, akiamini siku ya mwisho atakuwa na jeshi kubwa la kwenda kumpindua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo yeye lengo lake kuua, kufanyeje, anapata nguvu zaidi, awe na jeshi kubwa zaidi, na hayo mapepo ambayo ni majiant saba. Kuna yale majiant saba ambao hao wanakaa pamoja, yani hao ndio miongoni mwa majenerali mabrigedia wakubwa ambao walikuwepo wanafanya kazi na Lucifer kule, na ndio ni kama wenye nchi. Yani kuna chini wa dunia, bara, nchi. Kwa hiyo hao huwa ni baraza lenye kujadili na kupitisha mipango mibaya dhidi ya binadamu, kupitisha njama mbaya dhidi ya binadamu kama kifungo. Kwa hiyo kama una kifungo, unakuta kifungo cha kifafa. Kifafa muda huo pia ni muda wa kujinasua huko. Msishangae hivyo vitu vinavyotokea, sijui kupatwa kwa mwezi unabaki unashangaa, kupatwa kwa jua unasema imepatwa tu, lakini pale huwa kuna matambiko mabaya sana kuima. Watu wanaendelea kufungwa zaidi, hasa watu mfano mwenye kifafa muda huo huwa wanakuwa wanapigizwa kwenye ile mionzi na wanakuwa yani kile kifafa kina zidi kuunganishwa kule, mtu huyu hapone kwa sababu amezidi kuunganishwa, amezidi kuimarishwa, kifungo kikae asipone, kwa sababu ile ibada haikuvunjwa, haikukataliwa, ile ibada ya kumfanya azidi kuwa chini ya umiliki wa adui. Njama ya adui inapita, mtu anaanza kushambuliwa bila yeye kujua. Huko duniani amelala, anaamka, anasema ah, hivyo havina maana, si nimepata tu juu, pata tu, okay, mbona miaka mingi ipo hivyo? Kwa havina shida, havina maana. Sasa ile hali ya kuchukulia tu mambo kawaida, ndipo wengi huwa ile ibada ya tambiko la mwezini au juani inapoletea madhara na matatizo makubwa. Hapo wanafunga kuhusu uchumi pia. Kuna majini ambayo toka chini mpaka level ya juu. Nitayataja hayo, hiyo inaitwa, tulikuwa tunaita mizimu. Yeah, na kuna wale majini saba wakubwa. Kuna mizimu 15 mikubwa. Yote hiyo inasimamia hizo ibada. Yote hiyo inasimama kwa ajili ya kutekeleza vifungo kwa watu wao. Ianze kwa mtu mmoja mmoja, familia yake, ukoo wake, kabila lake, nakuja taifa lake, nakuja na location ni sehemu aliko. Ile mizimu ina uwezo wa kusoma na kumfunga mtu sawa sana changamoto hiyo alionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa namna hiyo, kwa hiyo kinachohitajika hapo, unahitaji kufanya ibada ya ukombozi kwa ajili ya maisha yako. Kama ulifungwa huko vifungo au huyo Tera, Palo Santo, Soge, Duke Marbasi, au ni majini anakuwepo makuhani makubwa huko, akiwepo Lucifer, lakini mengine saba hapo huwa yanatekeleza hizo ibada, na kundi kubwa, umati mkubwa wa mashetani yanakuwa yako kule. Ndio maana unakuta giza limetanda, kama ni giza au kama mwanga unakuwa hafifu nini, inasema inapatwa ile damu.
Wakati mwingine watu wanaona jua damu, kuna damu fulani, ni damu nyingi sana zilikuwa anapewa Lucifer, anakuwa ada, wanapeleka ada ili kuweza kupata nguvu zaidi. Sasa mtu wa Mungu, kwa upande wako wewe, mara ngapi umekuwa ukifanya hivyo? Mara ngapi ulikuwa ukimtolea Mungu au kwa mwabudu Mungu, umejitoa maisha yako kwa ajili ya Mungu? Wakati mwingine sio kujitoa tu maisha yako, kutoa na ulivyo navyo kwa ajili ya kumtafuta Mungu, tafuta uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu, udhihirisho wa matendo makuu ya Mungu. Hizo ibada za kishetani, namna kuzishughulikia, uzikatae. Maana hata wachawi duniani siku hiyo huwa wanaomba maombi chanya, yaani ile anasema nataka. Wanaposema navunja, navunja roho ya magonjwa, magonjwa, anasema nataka kupona hiki kwa nguvu ya Lucifer, nataka kupona HIV, nataka kupona kansa, nataka kupona vidonda vya tumbo. Siku hiyo anafanya maombi yote, au nataka elimu kwa watoto wangu, nataka ashike namba moja mtoto wangu, au nataka mtoto wangu azae apate mtoto, au nataka nipate mafanikio, nipate mafanikio kwa adui yangu, nishinde vita yangu, adui yangu nimshinde, nataka nimfezeshe fulani. Huwa anaomba maombi chanya. Sasa wewe unavokemea kila siku, manake unaangalia pia, je, hao unaokemea una nguvu kushinda hiyo vita? Na pale ndipo huwa wanazidi kuongezea changamoto, kwa sababu huyu mwabudu shetani, huyu shetani, huyu haya majini yametoa ada, yametoa na kafara, sadaka mbalimbali, yamejidhabihu kwa shetani wao mwenye hatima ile jiwe la hatima, mwenye hatima ile kitu cha hatima ambacho alikimega sehemu ya Mungu pale alichukua, ana hatima hiyo, wamejidhabihu kwa huku wewe unaye Mungu mkamilifu, lakini hujajidhabihu kwa huyo Mungu wako, hujakaa vizuri kwa huyo Mungu. Ndio pale unapozidiwa na kuelemewa, unaanza kumsahau Mungu. Sasa pale wakifanya hizo ibada, huwa kwa mwaka huo kuna kuaga na idadi kwamba vifungo watu wangapi, na kwa muda huo watakuwa chini ya himaya ya watu wangapi, na maisha yao hao watu yatakuwaje. Wanaamliwa maisha. Kwa hiyo inapangiliwa na maisha yanapangiliwa pale kwamba basi mtu aina hii maisha yake yatakuwa pindi jua likiwa kali na mambo yake yatakuwa mabaya zaidi. Jua likipoa basi mambo yake yatapoa kidogo. Jua likiwa hivi au mwezi ukiwa hivi au nyota ikiwa hivi, ikififia huyu naye pia atafifia. Sasa wewe huwezi kujua, utaweza kuona siku ya kwanza, si kawaida jua limekuwa kali mchana, unajua ni mchana. Jua limetoka kidogo afadhali asubuhi. Jua linazama linafifia ni jioni linazama. Utaona kawaida, lakini ndani ya matukio yote ya jua, mifumo yote, vipindi vyote vya jua, mtu huyu umekuwa umeunganishwa sawa sana kifungo chako. Yaani unaunganishwa sawa sana kifungo chako. Mfano asubuhi ni kipindi chako wewe cha kuona mafanikio kwa sehemu, cha kuona furaha kwa sehemu. Yaani haijalishi ni mwaka huo, miaka miwili, miaka mitatu. Ndio maana hapa huwa wengi wanakuwa wanaona mwanga, lakini baadaye matumaini yanakata, wanaporomoka, wanaharibikiwa na wanaishia kumwacha Mungu. Wanaishia kwa waganga na wachawi, baadaye wanapoteza. Huwa wanavumilia. Yaani unapoona kipindi cha jua sio cha siku hiyo hiyo tu, sio kipindi cha siku hiyo hiyo tu, huwa ni kipindi ambacho kinaweza kuchukua hata mwaka, kachukua mwezi, jua likawa mchana, yani pale wanakuachia asubuhi ya mwezi mzima, yani si muda wa kufanikiwa mwezi mzima au mwaka mzima, ile ni asubuhi yako. Alafu wanakuja mchana yako, mchana yako ambayo hiyo inaweza kuwa miaka 10, miaka 5. Umefurahia mwaka mmoja, miaka 10 ya mateso. Kwa hiyo unajikuta umekuwa kwenye vipindi hivyo, unapanda Unaenda alafu unashuka unaporomoka kabisa, alafu baadaye unakuja unafufuka tena upya, unapanda upya, alafu unajikuta tena baada ya kupanda unaporomoka tena. Umeunganishwa na mfumo wa kishetani wa kwenye ibada ya tambiko la jua au mwezi, ambao inakuamlia wewe majira yako wewe, inakuamlia wewe majira gani ufurahi, majira gani ulie, majira gani ujutie, majira gani upone, yaani majira gani wewe sasa inapokuja mchana majira mabaya sana. Inapokuja kipindi majira ya usiku kufifia pale, ndo mambo unakuwa kutoonekana kabisa, kuto kufikia kabisa yale malengo na kukatiza matumaini na uonekani kabisa kabisa, unafutika. Iko kipindi kibaya kwenye hatua zako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba Mungu abariki sana, na nahitaji tuendelee na masomo mengine. Endelea kufuatilia, utafunguliwa na mengi. Amen.